Salma, unajua nilichokuitia mdogo wangu? Ni kwa nini unanitia presha Salma? Itakuwa unajua kwamba yule mtoto unatembea naye ana tabia chafu mtaa. Salma, kwani hutaki kunisikia nataka kuongea kila mtaa wote wanamjua. Asomjua yule mtoto ni nani? Uharibikiwa mdogo wangu.
Lakini dada, kuwa na huruma basi. Mtoto wenyewe pale anapoishi kule kwao wenyewe amefukuzwa. Lakini dada, mimi jambo moja tu nitakwambia.
Jambo gani?
Yule mtoto aje kula tu kwa leo.
Salma, maana nataka yule mtoto ndani aanze kuishi na sisi hadi kutibia hadi kila kitu. Nimekwambia tangia mwanzo. Yule mtoto ni kibaka, panya lodi, mwizi. Kwa nini usikii?
Lakini
Nimleta hapa kinibia vitu vyangu vamo ndani. Unapochekwa na majirani unafurahia tu. Sasa nakwambia hivi nakukanya. Kuanzia leo nikikuta nalo kibaka wako nitapiga, je kukupiga. Alafu ndo kasema kwa mama kwamba mimi nakuonea. Nikaenda Segerea. Si umeelewa? Sipendi kuona tena mtoto. Yaani kukuta tena humu ndani kwangu utahama na kufukuza. Nitasawa kama ndugu yangu.
kuwa na huruma, mbona marafiki zako hapo hivyo kama unavyokuwa wewe dadangu?
Kwa maana mdogo wako na mimi dada yako na roho mbaya. Yaani ungekuwa na roho mbaya ungekula humu ndani. Ungevaa, ungekuwa naoga, ungekuwa nalala humu ndani. Ungekuwa na kwa la shule, ungekuwa tu zagazaga upanyarudi kama alivyokuwa yule. Yule mtoto wewe unasema na sijui unalomba naomba sitaki kusikia neno lolote kutoka kwako. Ondoka ulipo unataka kwenda. Si umenielewa?
Sawa dada.